Karibu Fujoni. Nisiseme mengi mheshimiwa, nadhani ulisema kwamba kila mahali paelezwe kwa lile pale mahali.
Kwa hivyo imani yangu kwamba wakati ushatoa idhini ya mabati ezekwe, basi mimi hawa nawaacha kesho tu, kesho kutwa wataniona tayari nimefika tena.
Utaratibu wetu ni kwamba hatuchanganyi watu wa nasari na wengine wote katika matumizi ya vyoo. Kila mahala tunatenga vyoo vyao peke yao. Kwa hiyo chuo kile ni kwa ajili ya watoto wa nursery school, wa kike na wa kiume, na hili jengo lote hili ni nursery school pamoja na sehemu ya kulia na jiko la kupikia humu humu. Tunataka watoto wanapoanza masomo wapate katika mnasaba huu.
Tutahakikisha kuwa tunakula nao sahani moja hawa wakandarasi, ile adhma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iweze kufikiwa na wananchi waweze kuona yale maendeleo ambayo tulioahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Changamoto iliyotajwa nafikiria ndio ambayo imekamwisha, lakini spidi ambayo wanaendelea nayo inaridhisha mheshimiwa. Ni wiki tu tulikuja, walikuwa bado wanapandisha matofali. Kwa hiyo sasa hivi kama banda limetulia, ni kuwa spidi ya kazi inaridhisha na wanaendelea vizuri. Mheshimiwa, nichukue fursa hii kukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii.
Ninachosisitiza, hakikisheni mabati ambayo yanatafutwa ni mabati ambayo yana viwango. Tuliambiwa jana kule, wenzenu walituambia yale mabati yana uwezo si chini ya miaka 10. Kwa hiyo kama hayo ndiyo, jaribuni kufanya consultation na wenzenu, tupate mabati mazuri, tuwezeke, tuendelee. Asanteni sana. Ya kusisitiza mshauri elekezi kila ninapokwenda, lengo la kuyaangalia haya sina maana kwamba kilichojengwa ni kiwango kibovu, lakini kwa mshauri elekezi ni faida ya ziada kwetu, hasa wizara. Tumeona mapungufu yamo, tumeenda mwingine wasema hapa tulijenga hivi, akaja engineer akasema tuvunje tuende, yote ni kwamba hakuna mshauri elekezi. Kwa hiyo lazima tupate mshauri elekezi haraka iwezekanavyo, na nilishaagiza pale tulipotoka Fujoni kwamba wiki ijayo katibu mkuu mshauri elekezi amepatikana, kazi yake kupita kwenye hizi site kutushauri ili tuweze kujenga kwa utaratibu ambao unakubalika. Ni imani yangu baada ya kipindi kuanzia wiki 2 zijazo, kazi hii itakuwa imefikia hatua nzuri sana. Nimeambiwa kuna Mahonda na Mkataleni wote wanatumia skuli hii na ujenzi utaendelea vizuri. Niwapongeze nyote ambao kwa kweli mmefanikisha kwa namna moja ama nyingine kufanikisha kazi hii. Maendeleo hayana chama. Nyote tunakukaribisheni, wale ambao bado walikuwa wananuna nuna wasinune. Bahati nzuri hapa hatukuweka mabati, pako wazi, kila mtu anapaona. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama kawaida yako, endelea kusimamia haya na timu yako. Ukiona kuna delay ya aina yoyote pahala popote, kila kilichoko kwenye wilaya yako ni jukumu lako. Na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana kamishna na timu yake kwa kuona namna ya kujenga jengo zuri ambalo litaweza kukidhi viwango vile ambavyo tumevikusudia. Ni afadhali tuchelewe, lakini tufanye kitu kizuri. Wananchi hawa wanakuwa na hamu kubwa ya kufanya mambo haya. Saa nyingine uwezo unawashinda, utaalamu unawashinda, na ushauri saa nyingine unakosekana. Maana saa nyingine vitu vyote wanavyo na fedha wanazo, lakini wanashindwa kupata ushauri mzuri kwa ajili ya kufanya kitu kizuri ambacho kinakusudiwa. Lakini kwa mnasaba ambao kamishna wa mafunzo ameeleza, naamini tutapata jengo zuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi ambao wameamua kujitolea wa eneo hili. Lakini washukuru sana wenzetu wa wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu zenu zote kuhakikisha kazi hii inaendelea vizuri.